Qulubina, na vile vile akatupambia hiyo imani katika nyoyo zetu, basi tukawa na hamu ya kukaa tunapandisha imani zetu kila tunaposikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye karaha ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Tunamuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amefanya nyoyo zetu zikawa ni zenye kuchukia ukafiri, zikawa ni zenye kuchukia ufuska, na zikawa ni zenye kuchukia maasi mbalimbali. Zote hizi ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo tunapaswa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya haya, tunamtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake na wote ambao wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huu, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, na kuihusia nafsi yangu, tuishi katika uchamungu. Uchamungu ni daraja kubwa, ni daraja ambayo inampeleka mtu awe na heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum, kwa sababu mbora wenu mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni mshindi katika takwa, ndiye anapata nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika takwa. Na takwa ni nini? Takwa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa na tabia hiyo insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu leo tunataka kuangalia faida ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, au katika lugha ya istighfar, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake, yeye anatuonesha kila njia, kama tunavyomuomba kila siku, na leo tutamuomba katika baada ya khutba hii, tutamwambia ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sasa Mwenyezi Mungu mara kwa mara katika Qur'ani anatuwekea mambo ambayo tukiyafanya, tukiyafuata, tukiyasema, tukiyatekeleza, basi tunapata janna ya Mwenyezi Mungu na tunapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwambie huyo fundi huko juu asimamishe ufundi mpaka tutakapomaliza kuswali. Mwambieni huyo fundi aliyoko huko anayegonga gonga vitu. Ndugu zangu Waislamu, moja ya rehema za Mwenyezi Mungu akituongoza tufanye nini ili tuweze kufika kwake, anatupa njia mbalimbali. Leo tunataka kuangalia njia moja inayoitwa istighfar, ambayo mitume wa Mwenyezi Mungu wote wamekuja na neno hilo kulisema kwa wale watu ambao katika nyumba zao. Mmoja wao ni baba yetu Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, naye aliwafundisha watu wake.
Lakini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi ametufundisha njia hii ya istighfar, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu si maasumu, si mtume wala si malaika. Sisi Mwenyezi Mungu ametuachia, akatupa akili zetu, akatupa na matamanio yetu. Kwa hiyo tunaishi hivyo katika yote haya mawili. Unaweza ukajikuta umeingia katika matamanio ukamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amelijua hilo kwamba hakutufanya sisi tuwe maasumu. Kwa hiyo akatuwekea mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yakatusaidia. Moja ya hilo ni istighfar, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu tena sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anasema yeye anaomba istighfar, anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kila siku mara 100. Na mtume huyo huyo ndiye anayeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amemsamehe ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Yeye tayari alishapewa kibali, ameshapewa hati ya kusameheka kwa madhambi yaliyopitikia nyuma huko na yanayoweza kumtukia huko anakoelekea katika maisha yake. Lakini pamoja na hilo, yeye akisema kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuendelea kumtaka msamaha mara 100 kwa kila siku. Sasa wewe na mimi tunamtaka Mwenyezi Mungu maghfira mara ngapi kwa siku? Kwa hiyo leo tunataka tuhimizane, tuwe ni wenye kumwomba istighfari sana. Nayo maneno mawili, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sema neno hilo. Mtume akilisema hilo mara 100, wewe na mimi tunasema istighfar mara ngapi? Mpaka hata kila jambo unalolifanya, kwa sababu istighfari ni ufunguo wa kila jambo la kheri. Ukitaka kusoma dua, anza istighfar. Ukimaliza kuswali salamu alaikum, salamu alaikum, angalau sema istighfari tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maana hujui katika hicho kitendo ulichokuwa unakitenda kama umepatia, na huwezi kupatia, na huwezi ukawa ni mwenye kupatia 100%, haiwezekani. Utakuwa umejiwa na Ibilisi amekuingiza kwenye mambo mengine au akakusahaulisha mambo mengine. Ndugu zangu, istighfar, tuangalie Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, wakati wake mnajua alikuwa na watu wakaidi, watu wakorofi. Mwenyezi Mungu amewaadhibu kwa adhabu mbalimbali. Sasa ulifika muda akawaletea ukame, ukafika muda akawaletea ukame, ukaharibu mali zao, ukaharibu hivi, njaa ikaingia. Na njaa inapoingia akina mama hawezi kuzaa, ikawa watoto wanakufa na vizazi havipatikani. Wakaona wafanye nini? Wakaona waende, wakasema kuna mtu hapa anajiita kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, twende tumshtakie hali hii, hali hii imekuwa nzito, tutaishije? Tunakufa, tunapukutika. Wakaenda, yeye nabii wa Mungu atukii, wakamhadithia hali ilivyo, kwamba unaona bwana, katika mji wetu sasa mvua zimekatika, mimea imenyauka, tumekumbwa na njaa, mito imekauka, vizazi vimekoma, wakina mama hawazai tena kwa sababu ya njaa. Sasa tumekuja kwako, umwambie huyo Mungu wako atuondolee hii dhiki. Maana mitume hawa wote walikuwa na watu wakaidi.
Walishamuomba kitu kama hicho, lakini wanasema ud'u rabbaka, muombe Mola wako atuondolee hili. Sasa Nabii Nuhu akawapa dawa ni moja, na hii dawa ndiyo tunapaswa na sisi kuambizana kwamba tukiifanya ilivyo mambo yetu yatatunyokea. Nabii Nuhu hakusema mkitaka mvua ije mfanye hivi, mswali, sijui mkitaka hiki kije mfanye hivi. Hapana, aliwapa dawa hii moja ambayo inaondoa madhara yote, kama tunavyoelezwa katika surati Nuhu aya ya 10 mpaka aya ya 12 au 13. Nabii Nuhu akasema, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dawa aliyowapa ni istighfar, kuomba msamaha, kwa sababu hampati shida zote hizi mnazozipata isipokuwa mnazipata kutokana na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtakeni msamaha, nendeni mfanye istighfar, kwa sababu sifa ya Mungu wangu mimi na Mungu wenu, innahu kana ghaffara, yeye ni mwenye misamaha mingi. Sio kusema akiwasamehe atapungukiwa kitu chochote, hapana. Yeye Mwenyezi Mungu anataka aombwe msamaha, na mkimuomba msamaha akakusameheni, sio kwamba mtapunguza chochote katika misamaha ya Mwenyezi Mungu. Ana misamaha mingi, hapati hasara kwa kuwasamehe, wala hapati nyongeza mtakapokuwa mnaomba istighfar. Kwa hiyo aliwapa kazi ya kusema astaghfirullah, astaghfirullah, innahu kana ghaffara. Sasa mkimuomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara, kwa sababu mmekatikiwa na mvua, yursili samaa alaikum midrara, mkisha kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu atakuleteeni mvua za mara kwa mara na mvua zilizokuwa nzuri zisizokuwa na mafuriko. Angalia faida hii. Kumbe na sisi tukija patwa na matatizo kama haya ni kujifungia tukamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe tukimuomba msamaha Mwenyezi Mungu imanan wa kwa kuamini wahtisabu, kwa kuamini kabisa kabisa kwamba tunaloliomba ili Mwenyezi Mungu atatuletea mvua, tutapata mvua za midirara, hatutapata mvua hizi za misimu misimu zenye kuleta matatizo. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini la pili, wayamdidukum, na atakunyosheeni biamwali, kwa mali mingi. Sasa mkishapata mvua, mtalima mashamba, mtauza mazao, mtapata mali. Lakini yumdidukum biamwali, Mwenyezi Mungu atakupeni mali mengi. Kumbe inawezekana na huku kupungukiwa pungukiwa, mpaka sisi tunadai kwamba vyuma vimekaza, inawezekana ni kutomuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Lakini tukifanya istighfari ya khalis, ya kweli kweli, sio ya kinafiki, basi Mwenyezi Mungu anaweza akatuwezesha kuwa na uchumi uliokuwa mzuri. Tena wabanina, na kizazi, kwa sababu mkila mkashiba, hamna huzuni, hamna hamu wala, basi mtazaa. Lakini kama mnaishi kwa huzuni, kwa manunguniko, hamwezi kuzaa. Mama ananungunika, mume ananungunika, kuzaa kutatokea wapi? Lakini kama tutamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa tunayomkosea, nyie angalieni kama sasa hivi watu wenye akili unaowajua kwamba ni watu ambao ni madhuka, wana busara, ndio wanaopitisha ndoa ya mume na mke.
Ya mume na mume, yani mume kwa mume na mke kwa mke, yani tunaotarajia wanaakili. Sasa dhambi hiyo kama mkitubia, kwa nini Mwenyezi Mungu asilete moto tu ukaanza tu barabarani kuwachoma? Mnaona adhabu zinavyoendelea huko. Mambo kama mambo ya ushoga yakawa yanazungumzwa kwa waziwazi. Sasa inabidi tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata kizazi. Lakini wayaj'al lakum jannatin, mkitaka msamaha Mola wenu atakufanyieni mabustani yenu yaweze kuwa ni mabustani ya kheri. Ndizi zipatikane, mnyauko hakuna, watu mnakula, mnauza hata vinavyobakia. Na kama hilo halitoshi, wayaj'al lakum anhara, na vile vile vyanzo vya maji yenu vitaendelea kudumu, havitakauka. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia haya mambo ni mambo tunayokwenda nayo katika maisha ya dunia. Tunahitajia mvua, tunahitajia uchumi ulio mzuri, tunaomba vizazi, tunaomba mito yetu ambayo sasa tunategemea vyanzo vya umeme ambavyo tunajidai navyo sasa hivi katika taifa hili, tunategemea mito. Wayaj'al lakum anhara. Lakini Mwenyezi Mungu kama mnavyomjua, tukikubuhu katika kumwasi atakausha hiyo mito, maji hayatapatikana, umeme hatutaupata, takuwa tumeingia katika hasara. Lakini kama tumeomba Mwenyezi Mungu, tukamuomba msamaha, tukamlilia tena, tunaangalia wakati mzuri wa kumlilia Mwenyezi Mungu katika hili ni wakati gani? Anaeleza yeye mwenyewe katika Dhariyati kwamba wabil ashari hum yastaghfirun, tumlilie usiku wa manane kwenye saa kumi kumi hizo, yeye ameita wabil ashari, huko nyakati za kula daku, tukisali angalau raka mbili tatu au moja, mlilie sana Mwenyezi Mungu, utubie kwake, istighfari ziwe nyingi katika sijida, ziwe nyingi baada ya swala usiku, bil ashari. Mwenyezi Mungu anasema watu wema ni wale ambao wananiomba msamaha nyakati za usiku unaokaribia na alfajiri. Kwa hiyo tukifanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, tutaweza kuondokana na matatizo haya ambayo yanatukabili. Jambo la istighfari lina mambo mengi, lakini leo haya ya kutosha kwamba istighfar, usitarajie kwamba kuomba istighfari ni kwa ajili ya kupata pepo. Hapana, tuombe na istighfar kwa sababu tuweze kupata maisha bora ambayo nayo kama tulivyosoma aya hii, basi tukiomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa ikhlas, kwa kumtakasia dini, yanawezekana tukawa mvua zetu zikarudi kama za kawaida, tukawa tunajua hata misimu ya mvua sio katika, tukapata vizazi, hakuna kunungunika na mmomonyoko wa maadili, tukapata mali mengi, hakuna cha vyumba kukaza. Vile vile tutakuja kupata mito ambayo itaweza kuendesha mashine zetu na kukua kwetu. Watu wana Kagera pale mnaiona kila siku inatiririka. Zamani watu wanapata samaki pale, leo hakuna samaki, yamebaki ni maji ya kutiririka. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza akatufanyia mito hiyo ikawa ni mito ya kheri, kama na sisi tutaendelea na jambo la istighfar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fattaqullaha ibadallah wa sallu wa sallimu ala nabiyyikum al-karim. Laqad amarakum Allahu ta'ala.
Allahumma ij'alna fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
يرحمني ويرحمكم الله. استووا واعتدلوا وقاربوا تراصوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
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 اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم ثم نتوب إليه.
أستغفر الله العظيم ثم نتوب إليه.
أستغفر ربي، أستغفر ربي، أستغفر ربي يا ربي ثم نتوب إليه.
أستغفر ربي، أستغفر ربي، أستغفر ربي يا ربي ثم نتوب إليه.
توب علينا، توب علينا، توب علينا يا ربي، توب علينا يا تواب.
توب علينا، توب علينا، توب علينا
صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، وأدخلنا جنة مع الخالدين ولا تجعلنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. علينا دعاء منك الإجابة. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.
Vitu vipunguke kwa kutoa 10,000. Tunamwambia Mwenyezi Mungu 10 hizi kwamba huyu mzee kutoka Ibwera anatupatia 10,000. 10,000 mbele yako wewe Mwenyezi Mungu, wanasema tunatokana na ukumi ulivyo. Na mimi nimwambie nitaomba dua.